Engineer Hersi Said anastahili maua yake akiwa yuko hai. Tusingoje mtu ayupo ndo tuje tupotoe pongezi za kutosha, kwa sababu hakutakuwa na uwezo wa yeye kujua nani na nani ambaye ameona mazuri yake kipindi yuko hai. Tangu apate nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans amefanya mambo mengi makubwa na yenye kufurahisha kwenye mchezo wa mpira miguu ndani ya klabu hiyo, ukizingatia kuwarejeshea furaha ya kutoa mataji ambayo wamekuwa wakipoteza kwa misimu minne mfululizo chini ya utawala wa Simba Sports Club. Tangu kutua kwake mambo yamebadilika. Hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambapo ilibaki kiduchu tu watengeneza historia ya kuwa klabu ya kwanza kutoka nchini Tanzania kutoa taji la CAF Confederation na CAF Champions League, kwa maana ya mashindano rasmi yanayoandaliwa na CAF hususan kwenye ngazi za vilabu. Sasa baada ya hayo yote amekuwa akihakikisha kwamba wanapatikana wachezaji wenye quality ya kutosha itakaweza kuwafanya wapiganie mataji ndani ya klabu hiyo. Na miongoni mwa wachezaji hao ni Maxi Nzengeli ambaye wakati anatambulishwa na klabu ya Young Africans hakuwa akitajwa sana kama alivyotajwa Skudu na wengineo, lakini ndani ya uwanja mambo yamekuwa ni tofauti, ameonyesha ubora wake wa hali ya juu, jambo lililowavutia watu wengi sana na kufurahishwa na kiwango chake na kuanza kumfuatilia, na ndipo zikavuma tetesi za kwamba yupo kwa mkopo tu ndani ya klabu hiyo. Na kama unavyoelewa sisi wa Bongo, taarifa zikienea kwa mfumo huo inakuwa kidogo ni kama furaha kwa vilabu vingine pinzani, kwa sababu wanaona ni kama tumekuja kupunguziwa tatizo hivi. Sasa Maxi amekubali kusaini mkataba mpya na klabu ya Young Africans, jambo ambalo litamfanya asalie kwa muda mrefu zaidi, na endapo pia hata huo mkataba wake mkopo utapoisha, basi klabu hiyo itaweza kumsajili moja kwa moja. Maoni yako nayo kwenye comment section, lakini nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.